MTZ TV, fahari ya macho yako.
Habari na hujambo msikilizaji wa 91.7 City FM Radio, ikiwa inakutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, ikiwa inakufikia kwa uzuri popote pale ulipo. Nikukaribishe tuweze kwa pamoja katika makala maalum ya utalii, makala ambayo huwa inaangazia masuala mbalimbali ya utalii. Hususan tunajikita katika jiji hili la Dar es Salaam kufahamu namna gani ambavyo jiji hili limeweza kujipanga katika swala zima la kuinua utalii na kuweza kushawishi wageni kutoka katika maeneo tofauti tofauti kufika hapa Dar es Salaam kwa lengo kubwa la kuweza kufanya utalii. Hivi karibuni viongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wakiwemo pia madiwani waliweza kufanya ziara ya kutembelea visiwa viwili vya Mbudya pamoja na Bongoyo, vyote vipo hapa Dar es Salaam, ikiwa ni kwa lengo tu la kuweza kufanya utalii. Hivyo basi mimi kama mdau wa utalii moja kwa moja nimeweza kujumuika ili kuweza kutalii, lakini pia kuweza kukujuza namna gani ambavyo ziara hiyo imekwenda, lakini pia mambo gani ambayo pia vile vile yameweza kujiri kwenye ziara hiyo. Mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, yeye anasema katika ziara hii imelenga zaidi katika kuendelea kukuza utalii wa jiji ili kuwashawishi na kuweza kuwavutia watalii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
Takumbuka namna ambavyo waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jafo pamoja na mwenyekiti wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Paul Makonda walivyokuwa na shauku ya kuona jiji tunasimamia swala la utalii. Sasa tumeongezewa tu nafasi kutoka kwenye mabasi, tuko tunafikiria mabasi kwenye upande wa tourism, sasa tunakwenda mpaka kwenye visiwa hivi. Leo utakumbuka tuliazimia wote kwamba angalau tufike hapa tuone mazingira haya na wataalamu wetu, lengo kuhakikisha kwamba tuna encourage watu kutoka Dar es Salaam kule ng'ambo wanakuja huku. Mtu anakuwa na birthday yake, kwa nini asije huku? Hapa panaweza kuwa sehemu nzuri sana, lakini tunaweza kusema nzuri kama tutashauriwa na wataalamu wetu. Sisi tunaweza kusema kwa kuona tu, lakini tunaamini wataalamu watatushauri vilivyo, mambo yatakuwa mazuri. Mambo yatakuwa mazuri. Nilikuwa naangalia hivi naona kuna wazungu wameweka vidude kama hivi kama antena, wanarusha rusha miguu namna, nikagundua maeneo ya hapa ni mazuri zaidi.
Lakini pia msikilizaji, nimeweza kumpata muhifadhi wa maeneo tengefu ya Dar es Salaam, anaitwa Bi Anita Julius, ambapo naye anasema kwamba visiwa hivi ni moja kati ya maeneo tengefu yaliyohifadhiwa kwa lengo la kusaidia watu mbalimbali kuweza kufika na kufanya utalii. Hebu muhifadhi, labda pengine tufahamishe kuhusiana na maeneo hayo tengefu, ili msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hivi sasa aweze kuvifahamu kwa makini visiwa hivi, kwamba visiwa hivi vina nini ambacho kitaweza kuwashawishi zaidi kuweza kufika na kuweza kutalii.
Tunashukuru kwa kuwa mmeweza kuona maeneo yetu ya visiwa na mkaona ni vizuri muweze kuyatangaza ili watu waweze kuyajua na kuweza kufika. Lakini historia ya uhifadhi imeanza tangu miaka ya 1994 wakati ambapo serikali ilitengeneza sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu namba 29 ya mwaka 1994. Lakini kabla wakati huo visiwa vilikuwa pia bado vilikuwa vinahifadhiwa, lakini chini ya sheria ya uvuvi ambayo ni ya mwaka 1970. Kwa hiyo mwaka 1994 ikaonekana kwamba sheria ya uvuvi uvuvi kumekuwa na kazi nyingi, kwa hiyo hifadhi za bahari na maeneo tengefu ikaanzishwa ili kuweza kusimamia maeneo ya uhifadhi. Na kwa sasa mpaka sasa hivi tuna hifadhi 18. Kati ya hifadhi 18 maeneo tengefu yako 15 na hifadhi za bahari ziko 3. Na sheria yetu ya hifadhi, kwa mujibu wa sheria tunaanzisha hifadhi za aina mbili. Aina ya kwanza ni hifadhi ya bahari, ambayo hifadhi ya bahari ni eneo kubwa ambako watu wanaruhusiwa kuishi. Kwa unakuta lile eneo ni kubwa. Kwa mfano, hifadhi ya bahari moja ni ya Mafia ambayo ina square kilomita za mraba 822. Mtwara kule tuna Mnazi Bay Marine Park ina kilomita za mraba 650. Alafu pia tuna Tanga ina kilomita za mraba 522. Kwenye maeneo hayo watu wanaruhusiwa kuishi, tofauti na hifadhi za juu ambapo watu hawaruhusiwi kuishi. Unakuta pale ni total protection, ni total conservation. Sisi kwenye hifadhi za bahari kwa Tanzania, sisi tunaruhusu uhifadhi kucoexist na shughuli za wananchi na watu wanaishi. Na kwa sasa hayo nilikuwa naongelea maeneo ya hifadhi za bahari. Sasa kwa maeneo tengefu ni maeneo madogo madogo ambayo sana sana ni visiwa. Vimeonekana kwamba visiwa vile vimezungukwa na mazalia na makazi ya samaki na viumbe wengine wa baharini. Kwa hiyo vikaamuliwa vihifadhiwe ili samaki waweze kukua, wakishakuwa wanatoka wavuliwe sehemu nyingine pembezoni ya hiyo hifadhi. Na hiyo ilifanyika hivyo baada ya kuona kwa kweli rasilimali za uvuvi zinapungua kutokana na uharibifu mkubwa uliokuwa unaendelea kufanyika miaka ya 90. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaamua kuanzisha hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Na kwa sasa kwa Dar es Salaam tuna maeneo tengefu 7, ambapo mojawapo ni hili la Bongoyo ambapo tupo. Bongoyo ni eneo tengefu. Tuna kisiwa cha Mbudya ni eneo tengefu, kisiwa cha Pangavini na fungu la mchanga kaskazini. Kama unaenda Zanzibar utaona kuna fungu wakati unapita, lile pia limehifadhiwa. Kusini tuna kisiwa cha Sinda, kisiwa cha Makatube na kisiwa cha Kendwa. Vyote hivyo vimehifadhiwa chini ya sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Kwa Bongoyo hapa sasa tulipo ni Bongoyo. Eneo la Bongoyo lina kilomita za mraba kama 9.15. Hili ni dogo kuliko kisiwa cha Mbudya. Na kwenye eneo hili tuna vivutio vya utalii na tumekuwa tukipata watalii tangu miaka hiyo. Utalii umeendelea kukua na tumeendelea kupromote mpaka sasa hivi tulipo tumefikia kupata wageni 30,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukapata wastani wa mwezi na wastani wa siku, wa wiki na wa siku. Lakini wageni hawa pia inaponyesha mvua wageni wanapungua. Huwa kuna season ya utalii, lakini kwa Dar es Salaam hatuna season. Season yetu inakuwa ni kutokana na jua au mvua. Lakini kwenye hifadhi zingine kwa mfano za Mafia unakuta kabisa wakati wa rain season kunakuwa hakuna wageni kabisa. Na kutokana na shughuli za utalii, taasisi yetu ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu imekuwa imeweza kujipatia kipato kwa ajili ya kuweza kujiendesha. Na niseme naweza nikawa na data ambayo ni ya miaka mitatu. Kwa miaka mitatu tumeweza kuwa na, kwa mwaka 2015-16 tumekuwa na wageni 14,708 ambapo tulipata kiasi cha shilingi milioni 280. Mwaka 2016-17 tulikuwa na wageni 37,675, tulipata milioni 415. 415. Mwaka 2017-16 mpaka leo, mpaka Machi tumepata shilingi milioni 280. Na hiyo ni kutoa VAT kwa sababu serikali imeweka VAT. Kwa hiyo zile tozo zinawekewa VAT. Kwa hiyo VAT yote tunapeleka TRA kama tulivyoamriwa na serikali. Lakini pia sio kwamba utalii wenyewe umekuwa hatujafanya to the maximum, kwa sababu ukiangalia miundombinu ya utalii baharini, hata ule uwekezaji umekuwa sio sawa na nchi kavu. Ili uweze kujenga baharini kosti ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta hata wawekezaji wale wanakuwa lazima upate mwekezaji ambaye amejipanga. Kama hajajipanga kwa kweli inakuwa tu ni bla bla. Baadaye anasema atawekeza, baadaye unaona ameyeyuka kwa sababu ya ile cost. Lakini pia tuna pia changamoto ya kama pale uliposhuka. Sisi tulikuwa tunaona tunafikiria kwamba ni vizuri tungekuwa tuna geti kama pale ulivyopandia kule nchi kavu, tungekuwa tunaweza kuwa na kitu kama kile. Lakini kwa bahati mbaya fuko yetu imekuwa ikihama. Nilianza kazi mimi mwaka 2001 kwenye taasisi hii. Hiyo bichi uliyoiona ilikuwa hapa. Bichi ile ya mchanga ilikuwa hapa. Sasa hivi imehama, imehamia kule.
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto, hata kama utasema utaweka miundombinu, tabia nchi zimekuwa ikibadilika na ile michanga ina move. Kwa hiyo hiyo hapo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Lakini pia sisi kama wahifadhi, unapohifadhi lile eneo linakuwa zuri, unakuwa na matumbawe mazuri ambapo wageni wanaenda kuenjoy. Kwa hiyo ili uweze kuhifadhi vizuri lazima uweke mipaka kwenye yale maeneo yako. Sasa tumekuwa na changamoto ya kuweka mipaka, ikawa wavuvi wanakata ama yale maboya wanaondoka nayo au current zinachukua. Kwa hiyo ukiangalia eneo letu utakuta kwa sasa hatuna mipaka. Tunaitambua mipaka kutokana na zile GN namba zilizotangaza hifadhi, kwa sababu kabla hatuja gazeti eneo lazima tufanye study, tujue ndani ya hiyo hifadhi kuna nini. Kwa hiyo tuna GPS point za kitu ambacho tunakihifadhi, yani tunahifadhi kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo tunajua mipaka yetu kwa kutumia GPS, lakini hatujaiweka physically. Hiyo ni changamoto ambayo tunakabiliana nayo, na taasisi yetu kwa sasa inaendelea kuangalia ni tufanye nini ili tuweze kupata kuweka boya ambayo litakuwa ni simple. Hata akikata mvuvi hatutapata hasara, kwa sababu ile boya linakuwa ni la bei kubwa. Likikatwa moja tu ina maana ni hasara kubwa. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto yetu. Lakini Mheshimiwa Meya na madiwani tunafanya kazi na wanajamii ambao wanazunguka hifadhi. Sisi wenyewe hatuwezi kufanya labda doria wenyewe kwa sababu eneo ni kubwa. Kwa hiyo tunashirikisha jamii, BMU, kuna vikundi ambavyo ni vya kujitolea vinatusaidia kwenye uhifadhi. Kwa hapa Bongoyo tuna kikundi ambacho ndicho unachoona tumekiwezesha, kinatoa huduma ya kuhudumia wageni chakula na vinywaji. Hicho ni kikundi ambacho kinatoka kijiji cha Msasani kwa wakati huo, wakati tumeanza miaka ya 2005 walijiorganize, wakatengeneza kikundi chao, wakasajili na wakaweza kupewa hilo jukumu. Lakini pia wapo wawekezaji kwenye maeneo yetu, ambapo kwa hapa tuna Msasani Slipway, yeye amewekeza kwa minajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Analeta na kusafirisha wageni kutoka kule anawaleta huku. Kwa hiyo tuna mkataba naye, na pia anaangalia pia shughuli zingine za uhifadhi, tunashirikiana naye kwa njia hiyo. Kwenye kisiwa cha Mbudya pia tuna kikundi cha wanajamii nao ambao wanatoa, tumewawezesha kuwapeleka shule, kuwafundisha customer care, wote hao wamefundishwa. Kwa hiyo wanaweza wakahudumia wageni, wakatoa huduma ya chakula na kinywaji kwa standard zile ambazo ni za kitalii. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuwafundisha, kuwakumbusha. Lazima wape awareness kila mara. Na tutaona kisiwa cha Mbudya. Kisiwa cha Mbudya chenyewe ni kikubwa zaidi, kina kilomita za mraba 14.22 square kilomita. Chenyewe ni kikubwa zaidi na bichi yake ni kubwa zaidi. Na pia pale tuna wawekezaji ambao mimi naangalia maeneo yote ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhifadhi kwa maeneo yote ya Dar es Salaam.
Natumaini msikilizaji kwamba umeweza kusikia kwa uzuri zaidi kuhusiana na utofauti wa visiwa hivyo, ambapo pia umeweza kusikia kuhusiana na ukubwa wa kisiwa cha Mbudya kuwa ni kikubwa zaidi na kina kilomita za mraba 14.22, lakini pia ikiwemo na bichi yake pia umesikia kwamba ni kubwa pia vile vile. Lakini pia muhifadhi, labda pengine kuna mambo ama vitu gani ambavyo vimekuwa ni moja kati ya kichocheo cha utalii ili watu ambao wanasikiza kipindi hivi sasa waweze kufahamu na kuweza pia kuvutiwa zaidi kufika katika visiwa hivi. Hem, tufahamishe muhifadhi kuhusiana na mambo hayo, labda mengine yapi ambayo unaona pia imekuwa ni kichocheo kikubwa ambacho kinasababisha ama kitasababisha watu kuweza kufika hapo kwa wingi zaidi na kuja kuweza kutalii.
Moja ya kivutio cha utalii tulichonacho ni ndege wahamao. Wakati wa winter kule Ulaya, wale ndege wanahama, na wakihama, moja ya destination yao ni kwenye visiwa vyetu. Kwa hiyo wapo kwenye kisiwa cha Pangavini kidogo kile ambacho pia ni hifadhi, wanaweka nest zao kabisa. Utakuta kuna nest kabisa za ndege hao. Kwa hiyo hiyo pia ni Ni kivutio kimoja cha utalii. Lakini pia tuna mambo ya kale. Tuna makaburi ya kisultani yako kisiwa cha Mbudya, ambapo mara nyingi unakuta watu wanaenda kutambikia. Hata ukisikia si Simba na Yanga wanacheza, saa nyingine wanakuja kuomba pale. Lakini pia tuna jumba la German House liko kisiwa hiki. Kwa pembe ya mwisho kabisa kuna sehemu ambapo ni German House. Hivyo ni aina ya vivutio. Lakini pia tuna dolphin, pomboo. Dolphin kwa Kiswahili anaitwa pomboo. Ni samaki wale ambao wanacheza baharini. Kwa hiyo wakati wa kaskazi bahari inakuwa shwari na hao samaki wanapenda shwari. Kwa hiyo ukija utawaona, japokuwa sisi hatuna wengi kama wenzetu Zanzibar. Zanzibar wao kwao ni wengi sana. Kwa hiyo wazungu wanaenda kufanya utalii kule ili kuona dolphin, makundi ya dolphin makubwa kabisa. Sisi ni sio wengi sana na tunafikiri kwamba wamepungua kwa sababu kulikuwa sana na uvuvi wa baruti ambao ule uvuvi uliwa yani sio rafiki wa viumbe wa baharini. Kwa hiyo utakuta viumbe wengi, japokuwa sasa hivi tunamshukuru waziri wetu, Mheshimiwa waziri wetu, kwa kweli swala la uvuvi haramu wa kutumia baruti limeshughulikiwa, na kwa sasa tulikuwa tunafanya monitoring ya blast, sasa hivi ni zero. Tuna zero tangu mwezi wa Disemba. Tangu Disemba tumekuwa na hakuna kabisa blast. Hicho ni kitu ambacho pia kitaongeza ule utamu kwenye ule utalii wetu ambao tunaufanya.
Nirudi kwako Mstahiki Meya Mwita. Tumemsikia mhifadhi akiweza kuzungumzia uwepo wa mambo ya kale kama vile makaburi ambayo pia ameweza kusema watu wamekuwa wakija mara kwa mara kufanya matambiko ya tamaduni zao, lakini pengine Mheshimiwa Mstahiki Meya, labda hili wewe unalizungumziaje katika swala zima la makaburi na mambo mengine ya kihistoria kama hivyo?
Kaburi hili lina zaidi ya miaka 200 kama 40 na kidogo sasa, na watu wa Omani hawajui jambo hili. Mkumbuke watu wa Omani kutoka Muscat walikuja miaka mingi wakati wanafanya biashara, wengine ya utumwa, wakajikuta wengine wako Kilwa Kivinje, wengine wako Bagamoyo. Hivyo ilikuwa hivyo. Sasa na huyu kama mnavyosikia alikufa kipindi kile cha maji na alizikwa maeneo mawili. Unaona wengine wanasema alizikwa Kigamboni kichwa chake, na huyu mwili wake ukazikwa maeneo haya. Sasa ndugu zetu wa Muscat pamoja na watu wa Oman jumla hawajui jambo hili. Ni kipindi cha kuja sasa wakaja wakajua kwamba ndugu yao walizikwa maeneo haya. Jambo kubwa sana hili. Naamini sasa kupitia vyombo vyenu vya habari mtaambiwa na Dar es Salaam kwamba kuna maajabu mengine yako hapa. Haya ni maajabu, miaka 200 na kidogo, kaburi kama hili mnaweza kuona ubora wake bado kuliko stili kabisa. Na mimi naamini inshallah Mwenyezi Mungu akileta wepesi wake, watu wa Dar es Salaam wataona na nje ya Dar es Salaam wataona, watakuja kujifunza kitu, kwa sababu tunaamini kwamba tena tuwapongeze wale wazee wetu ambao walifanya jambo kubwa hili la kujenga kaburi hili kwa mtindo huu. Maana wameweka alama na unaona ni imara kweli kweli, wala si mzaha.
Vile vile msikilizaji wa 91.7 City FM Radio, nimezungumza na mtu wa karibu kabisa ambaye amekuwa kwenye makaburi hayo, anaitwa Mr. Hussein Mwinyigogo, ambaye hapa yeye ananieleza namna ambayo makaburi hayo watu wamekuwa wakija kufahamu historia yake, lakini pia wengine wakifanya maombi kwa imani zao kwenye makaburi hayo, huku wakivitaja pia vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania vya Simba na Yanga kuwa wanafikaga kwenye makaburi hayo mara kwa mara kwa lengo tu la kuweza kwa imani yao kuweza kuzungumza kwenye makaburi hayo kwamba ili pengine baadaye atakapokwenda kutafuta pointi zile ambazo anazihitaji katika mchezo husika aweze kufanikiwa. Hebu pengine Mr. Hussein Mwinyigogo, labda unazungumziaje hasa kuhusiana na makaburi haya ambayo inasemekana ni miaka 200 iliyopita mpaka hivi sasa?
Mimi naitwa Hussein Mwinyigogo. Kuhusu haya makaburi ya Sharifu Musa, ni hawa ni masharifu wazee wa zamani miaka 200 iliyopita hiyo. Sisi wenyewe tumezaliwa tumewaona, lakini mababu zetu wanakuja zamani, wanataka kama wana matatizo juu huko wanakuja kuja kuomba, na sisi tunawasaidia, tunawaangalia, na sisi tumekuwa na sisi tuko hapa. Kama sisi tuko kama HR, na wanakuja watu wenginewe wanakuja kuomba kama hivyo, Simba Yanga wanakuja, tunakuja kuomba, lakini bado tunawasaidia. Hapa ndio kimeishwa kiwili kimoja, kule kimeishwa kiwili kimoja, lakini miaka iliyopita 200 iliyopita sisi wenyewe tumekuwa hivi na wazazi wetu wametuambia hivyo. Sasa walikuwa wametafuta kama hichi kisiwa, walipendekeza kwa sababu hapa nasikia ndio pande kubwa lililozikwa, wakaja kumleta na mke wake kipindi hiko akazikwa, lakini ile kaburi nalo lilikuwa kama hili, lakini likabomoka kwa hapo.
Liliangukiwa na mtu. Hatukuweza kujengea kama hivi kwa sababu wamejenga nyewe zamani, wamejengea zamani, sisi tofauti na sisi tulivyojenga.
Vipi, amekuwa na chachu gani katika swala zima la utalii?
Ni nzuri kwa sababu watu wengi wanakuja kutoka huko kuja kuangalia makaburi, wanakuja kufanya nini? Wanakuja kabisa wanakuja kuangalia kutoka kama Ujerumani, wanakuja Waarabu au kama alivyokuambia huyo nani, wanatoka Dubai kuja kuangalia makaburi hapa na kuja kutoa sadaka. Hawa walikutokea Kilwa, hapa ilikuwa makamana wapumzika na kwenda huko na wanaondokea kwa Bagamoyo huko. Sasa lakini hapa amezikwa hapa na kuna sehemu moja Kunduchi pale sehemu ya Kiomoni wamezika vile vile. Huyu anaitwa Sharifu Musa. Ni Sharifu ni mtu mkubwa wa zamani kwa sababu ana uwezo wa kuongea dakika. Alafu na zamani vile vile mtu kwa sababu huwezi ukapiga picha hapa bila kuomba zamani.
Bila kuwaomba wao.
Bila kuomba, baba unakuja kama mfano mimi nakuja bwana mtu atupige picha. Iwe kupiga picha inaungua flash. Ilikopo hiyo inaungua kamera. Na mtu aliyesababisha akaja kaunguza kamera. Ni kweli hiyo Sababu si kama sisi tunajua kabisa wana uwezo wa kufanya nini, tunakuja kwamba bwana tunakuja na wageni tutakuja nao basi.
Kwa mpaka idhaa watoe wao.
Naomba Kiswahili tu hivyo hivyo. Sisi tushakuja kuomba. Bwana tunakuja na watu, wanakuja kupiga picha, wanakuja kufanya nini?
Leo hiyo.
Ni leo hii. Akapiga picha. Sasa ikaungua, sorry. Alipopiga picha tu zikaungua ile nini. Kamera yake ikaungua, digital ndogo ikaungua yote.
Baada ya kuja pasipo kuomba ruhusa.
Bila kuomba ruksa. Alikuja kama mfano vipi unajua? Kusema haiwezekani. Ikatokea.
Na vipi mwamko wa watu katika ambao wamekuwa wakija kutembelea, ni wale watu ambao ni wa juu kabisa?
Ni hapa ni sana sana labda wanakuja labda asilimia nyingi ni watalii tu. Watanzania sio sana kuja hapa, ni watalii ndio wanakuja kutembelea. Watalii, lakini Watanzania sio sana. Tanzania wachache wachache, Tanzania wanakuja kufanya mambo yao tu, labda wakisikia kama nini mwingine anakuta anakuja hapa. Sababu zamani kwa tunakuta kabla tujafanya nini hapa, hatujazuia zuia kipindi zamani kwa wanakuja hapa utakuta mavyungu, utakuta na nini, utakuta na nini. Lakini kitu tunaondoa ondoa. Wanaangalia mibuyu, kuna mibuyu mikubwa, alafu kuna njia muona huko wanatembea mpaka kule.
Vile vile msikilizaji, kwa kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na utalii, siku sita pia kuzungumza na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Margaret Mazwile. Yeye hapa ananiambia kwamba lengo lao ni kuangalia namna gani ambavyo utaratibu utatumika zaidi ili watu waweze kufika katika visiwa hivyo kwa urahisi zaidi.
Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumekuja hapa kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukawekeza ili kupunguza gharama kwa Watanzania au wananchi wa Dar es Salaam kuja kufika katika hivi visiwa. Kwa hiyo tukirudi hapa tunaenda kuangalia utaratibu ambao tunaweza tukaufanya ili wananchi wengi zaidi waweze kuja kuangalia utalii katika visiwa hivi.
Na tumaini kwamba msikilizaji wangu umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika ziara hiyo ambayo imeweza kufanywa na viongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, pia wakiwemo madiwani, wakiwemo wadau mbalimbali pia vile vile kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii na wadau wengine wengi, kwa lengo kubwa la kuweza kufanya utalii katika visiwa hivyo viwili vya Mbudya pamoja na Bongoyo. Asante sana na endelea kuitegea sikio 91.7 City Radio ili kikubwa uendelee kufahamu masuala mbalimbali yahusuyo utalii. Kipi ambacho msikilizaji wangu unapaswa kifahamu zaidi katika swala zima la utalii? Lengo kubwa ni pamoja na wewe na sio kusubiri tu mpaka mtu kutoka nje ya nchi pengine aweze kufika hapa nchini Tanzania kwa lengo la kufanya utalii. Kumbe pengine hata wewe mwenyeji wa nchi hii pia una nafasi ya kwenda katika maeneo yale na kuweza kujifunza mambo mengi. Natumaini pia kuna mambo ambayo umeweza kuyasikiliza katika makala hii, lakini pengine hukuwahi kufika wala hukutaraji kufika, ama pengine umekuwa ukisikiliza kwa watu. Hivyo ni wewe pia kuweza kutenga muda wako kwa uzuri zaidi, kutulia na familia yako, kuchukua familia yako, ndugu jamaa na marafiki, na kuweza kufika katika visiwa hivyo kwa lengo tu la kuweza kutalii. Lakini pia mbali na kutalii, unajifunza pia mambo mengi, ili nayo mwisho wa siku pengine uweze kuja kuhadisia familia yako huko baadaye, ndugu jamaa na marafiki, kwamba mimi nilifika sehemu fulani, mimi nilifika katika kisiwa cha Mbudya na Bongoyo. Hivyo basi utakuwa nawe ukizidi kuendelea kumshawishi naye pia aweze kufika katika visiwa hivyo, na kwa lengo tu la kuweza kufanya utalii na kuweza kujifunza masuala mbalimbali. Mimi naitwa Musa Khalid, asante na endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuitegea sikio 91.7 City FM Radio.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie.
Tusimame pamoja kwa lolote lile, utaifa tulinde vyovyote vile. Oh, yeah.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie. Tusimame kwa pamoja Tulinde vyovyote vile vile vile.
Alichokupa Mungu usikifungie, kiliochafuka na kisikie. Unaweka kucha nywele za saluni uvutie, yatima kafukuzwa kwa mama ntilie. Jukumu langu mimi nawe, tuungamane, alotupa karima. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania.
Nchi yetu tuijenge, ni sisi haki yake tuitende kwa mioyo yetu yote, nchi yetu kwa pamoja tuijenge.
Kama baraka tutapokea tukifanya kazi. Mungu ubariki wanaopiga kazi. Tanzania ni fursa, kwingine ni vita, vita vya siasa visiturubuni.
Muda ukishapita haurudi mwingine, nchi tuijenge sasa. Mambo yakiharibika ni kazi nyingine, yarudisha kuwa sawa.
Utumwa kukana nilipozaliwa, na sipo tayari, najivunia kuwa Mtanzania kwa yoyote hali, taifa langu nilijenge. Tanzania wetu Mungu tumuombe. Tanzania.
Kama kuzalwa nimezalwa Rushambale, ila kuoa nitaoa Zanzibari. Amani yangu nailinda kwa silaha kali, daraja mbili, hey, wala Somali.
Sijuti, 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 sijuti.
Kwa habari na matukio mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, tembelea tovuti ya www.musatz.blogspot.com, yaani Musa TZ blog, pamoja na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube @Musa Khalid MTZ TV kutizama na kusikiliza matukio. Lakini pia waweza tufata kwenye Facebook page @Musa Khalid mkwaju Musa TZ blog, Twitter Musa Khalid, pamoja na Instagram @MusaKhalid20 kwa kusoma habari mbalimbali. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako.